Hello, karibu sana, karibu sana katika matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa maeneo ya Chambo kwa mchungaji Ezekiel Busungu. Lakini pamoja na hivyo ni ndoa takatifu ya watoto wao ambao ni Daudi Samuel. Asante, karibu.
Ni heri kuona ndugu njiani pa kwenda mbingu, tukinyong'onyea sana kwa kuwa tu peke yetu. Kushirikiana kwa ndugu kunaburudisha moyo, na Mungu atupa nguvu tukia inua macho. Kushirikiana kwa ndugu kunaburudisha moyo, na Mungu atupa nguvu tukia inua macho. Na Mungu atupa nguvu tukia inua macho. Twafungamana rohoni, tulio wa nyumba yake, huo ni urithi aibuni kushirikiana kwetu, na tuna Mwokozi mmoja, imani ni moja pia, watoto wa Baba hai moja, twashika sheria yake, na tuna Mwokozi mmoja, imani ni moja pia, watoto wa Baba hai moja, twashika sheria yake. Watoto wa Baba hai moja, twashika sheria yake. Furaha ya ulimwengu haitatuvuta tena, twaona kung'aa hai kwake ni bure na bila kisa, lakini tukikusanyika kwa jina la Mungu Baba atuandalia hai kweli karamu.
Bashika shene nze. Naam, hawa ni wazee wa Nzengo pamoja na familia kiujumla. Kuna watumishi wa Mungu pia hapa, kwa hiyo tunaweza tukawaona kwa mazingira haya wakiwa wameshaketi. Lakini pamoja na hivyo, huyu ni mzee ambaye naweza nikasema kwamba huyu ndo baba wa familia ambaye anaitwa mzee mchungaji Mwana Busungu. Asante sana, lakini ni mwasisi wa kanisa la MMPT hapa Chambo. Yes.
Mbinguni tutawaiona Wakristo wapenzi wote, tukivumilia hata ukomo wa mashindano, mbinguni tutawaiona
Uzima?
Salama za kuamka.
Salama. Babangu, nilikuwa napenda kukufahamu wewe unaitwa mchungaji nani na unatokea kanisa lipi, lakini pamoja na hivyo hapa kwa mchungaji Mwanabusungu nayemjua mimi, wewe upo kama mwanafamilia au kama mtumishi wa Mungu au upo kama kiaje? Kwa sababu sura ngeni baba.
Mimi pande zote zipo.
Ehe.
Mimi ni mtumishi wa Mungu, kanisa la Church of God, kijiji cha Upele, wilaya ya Kaliua.
Sawa sawa.
Kwa Mwanabusungu ni mdogo wangu upande wa baba mdogo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mimi nimezaliwa kwa mkubwa, yeye kwa mdogo.
Naam. Sawa sawa.
Tumeanza naye kazi ya Mungu mahali hapa. Mimi ndio mshirika wa kwanza kwenye kanisa la FPCT Chambo.
Sawa sawa kabisa. Wewe unajulikana kwa majina gani?
Stefano Ubala.
Asante sana. Hii ni Kayanda Video, tupo pale Kagongwa, lakini na mimi ni mtoto na ni mtoto wa mtumishi mmoja ambaye anaitwa Ezekiel Maganga pale Chona, mtoto wa uzao wa MM, lakini pamoja na hivyo nilibatizwa na mwana Mashelo, Silas Mashelo. Lakini karibu sana na Mungu akubariki. Mimi nabudia FPCT pale Kagongwa Mission, na mimi ndo mwana IT wa kanisa la FPCT Kagongwa Mission. Karibu sana kwenye sherehe ya baba yetu, ya watoto wetu. Asante na karibu sana, karibu sana mtumishi. Baba, shikamoo.
Amina. Mungu akubariki.
Marahaba za mwamko vipi?
Salama, habari za majukumu?
Kazi njema.
Ni nzuri tu, za kwako vipi?
Salama. Mimi naitwa Kayanda, lakini napatikana natokea pale Kagongwa, lakini mimi ni mshirika na nimekuja kwa ajili ya sherehe ya ndugu zetu hapa.
Eh, aha,
Mimi nilikuwa nataka nikufahamu mzee wangu, wewe ni nani katika hii familia?
mhm. Mimi katika familia hii, huyu baba mwenye familia hii ni shemeji yangu, maana huyu ambaye aliyemwoa ni dada yangu.
Sawa sawa.
Lakini mimi tena ni mtumishi wa Mungu, mchungaji kutoka mahali kijiji cha Itebele.
Naam. Itebele pale. Sawa sawa.
Waga natumika tawi moja Nenia.
Sawa sawa.
Eh,
Jina la Bwana libarikiwe na karibu sana katika familia ya mchungaji Mwanabusungu, lakini karibu sana tunaweza kusema mission ya Itumbele, lakini pamoja na hivyo karibu sana Kagongwa, kwa sababu mimi ni mtoto wa mzee Ezekiel Maganga, nimebatiza na kina Silas Mashelo.
eh, uh-huh. Sawa sawa. Aha,
Kwa hiyo mimi ni mtoto wa huku huku chetu, lakini sasa hivi namtumikia Mungu na juhudi tunazipambana kutangaza neno la Mungu pale Kagongwa.
aha.
Asante sana na Mungu akubariki.
Asante. Mungu akubariki sana kwa kazi hii.
Asante.
Mungu akuzidishie neema na baraka.
Marhaba, ujambo?
Sijambo, habari ya uzima mtumishi?
Salama salama za nyumbani.
Salama. Mimi nimekukuta hapa lakini nilikuwa nataka tutambuane. Mimi naitwa Yohana Kayanda kutokea kwenye studio za Kayanda Video pale Kagongwa, na nilikuwa nataka nikutambue hapa kwa mzee Mwanabusungu, wewe ni nani?
Ndiyo, mimi kwa mzee huyu Mwanabusungu ni bwana mdogo, ndiyo, ni kaka yake mkubwa,
Sawa sawa, ni mdogo wako na wewe ni Mwanabusungu pia kwa Watale.
na mimi ni Mwanabusungu. Ehe, kwa jina naitwa Emmanuel Busungu.
Sawa sawa baba, sawa sawa
Nasali kanisa la Roman Katoliki.
sawa sawa.
Ndiyo,
Wewe upo hapa hapa Chambo?
nipo katika kitongoji cha Akili
Sawa sawa. Ni kitongoji cha Akili, kijiji cha wapi?
cha Chambo.
Cha Chambo.
Ndiyo.
Karibu sana, karibu sana kwenye hafla ya dada yangu, kwenye hafla ya mtoto wenu, lakini kuwa na amani, kuwa na furaha, na tutakaendelea kuwa wote mpaka mwisho wa mfululizo wa hafla hii. Tunahitaji baraka zenu wazee wangu.
Mzee wangu shikamoo. Jambo.
Sijambo, habari za uzima mtumishi?
Salama za mwamko.
Salama kabisa. Mimi naitwa Yohana Kayanda, natokea kwenye studio za Kayanda pale Kagongwa, Kahama.
Ndio, ndio,
Lakini tumekutana hapa kwenye tukio zuri kabisa la sherehe ya pili ya binti zetu na vijana wetu hapa kwa mchungaji Mwanabusungu.
ndio.
Ningelipenda kufahamu mzee wangu, wewe uko vipi katika hii familia? Mimi ni mgeni.
Mimi ni nsanzi yake na Mwanabusungu, yani Ezekiel Busungu.
Kumbe mzee Ezekiel Busungu ndo wewe.
Mimi ni sanzi yake.
Wewe ni tanzi yake.
Ndio.
Sawa sawa. Wewe ni mwenyeji wa wapi? Unatokea sehemu gani?
Mimi ni mwenyeji wa kata ya Bulungwa Mseki na kijiji Mseki hapa.
Sawa sawa. Upo Mseki kule kwa kina Lembeli.
Ndio, ndio.
Shukrani sana baba. Lakini bado sijaelewa sanzi yake, umeozesha au vijana walioa tena?
Asante sana. Kijana ndo ameoa kwangu.
Kijana wake alioa kwako.
Binti yangu ameolewa kwake.
Sawa sawa kabisa baba.
Baba.
Shukrani sana, na sisi ndio watoto wa hapa. Karibu sana Chambo, karibu sana hapa kwa mzee mchungaji, na Mungu akubariki pia.
Sauti ya mtu aliaye nyikani, Mwinjilisti Pasco Cassian. Timiza, timiza, Baba timiza, timiza ndoto zangu, timiza Baba timiza, timiza ndoto zangu, timiza Baba timiza, timiza.
Ya, haya ni maombi na ni ndoto za Bwana Daudi, pia ni ndoto za Esther. Umeona, lakini chombo ikiwa inaingia hapa kanisani hapa MMPT Chambo ni T210 BHA. Umeona, ikiwa inaingia hapa kanisani. Karibu sana, karibu sana katika mfululizo wa video zetu au video yetu hii iliyobeba kumbukumbu kubwa ya ndugu zetu Esther na Bwana Daudi. Karibu sana hapa chombo ndo ikiwa inaingia kwa mfumo huu hapa, ikiwa imepambwa ikapambika. Ni T210 BHA ambayo tayari inaingia kwenye kanisa, naweza nikasema kwenye kanisa la hapa MMPT, ambayo hili kanisa linasimamiwa na baba yake na binti. Ukumbuke ya kwamba binti anatoka kwa mchungaji, binti anatoka kwa mchungaji, amelelewa na kukuziwa katika maisha ya mchungaji, lakini pamoja na hivyo na kijana ametoka katika imani ya Kristo na yeye akitokea kwa mchungaji, yaani ni mchungaji bin mchungaji, tayari wakiwa wanakabidhiana mabinti zao au na mabinti kuendelea naweza nikasema kwamba kuendelea kuleta vizazi na vizazi, muungano wa kuleta vizazi vya wanainjili pamoja. Asante sana, nashukuru.
Oh. What I feel in my heart is true. What you see in my eyes, boo, is your cool. Totally, baby, I have falling for you. In the head of my heart and body, heart and body. Baby girl, I wanna dance for you, yeah. I wanna dance for you, baby. And I know you're gonna dance for me, yeah. Gonna dance for me, baby. See, the love is very strong, oh, yeah.
Yes. Yes.
Nimekuchagua wewe
Huwezi ukaambiwa kwamba uangalie kitu gani, lakini mimi nimekuachia tu enjoy na sound music iliyopo chini ya spika zako.
uwe wangu. Safari ndefu ya mwanadamu maisha na mapenzi, uwe mke au mume, mara moja kubahatika maishani mwako kumpata mtu fulani ambaye huwa ni maalumu kwako, kipenzi cha moyo wangu.
Lakini pamoja na hivyo bwana harusi ndo ametoka hivyo, lakini pamoja na hivyo na naweza nikasema kwamba na msaidizi wake. Hii ni historia kubwa. Basi nakuachia, karibu sana, karibu sana.
Kwa kiasi kikubwa nimetambua na kuamini ya kuwa kukutana kwetu ni mwanzo wa kutimia kwa ile ndoto yangu ya siku nyingi, kwani pendo letu linakuwa kulingana na wakati kila siku maishani mwangu.
Akiwa anapandisha katika mlima hapa kanisani.
Ya, karibu sana, karibu sana. Hii ni nyakati zingine tena ambazo mabwana harusi wetu tayari wameshafika katika milima ya amani na utukufu hapa kanisa la MMPT. Viatu vikiwa vinawaka vinawaka vinaweka sana. Saa usije kuongea, si imetoka Dubai hii, umeona. Na watu wa decoration walijitahidi sana, wamejitahidi sana decoration, wameshajitahidi sana madesigner wangu hapa, wengine wamejitahidi sana madesigner. Kweli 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 ni muonekano wa bwana harusi wakiwa tayari kwa ajili ya kuingia kanisani. Ngoja tuone.
Kabisa kwenye harusi hii Hapa na bwana harusi kama unavyomwona yuko mbali zaidi, lakini nakwambia kwamba nitakusogezea matukio moja kwa moja hapa na hawa kuna bridal wanaoingia.
Basi endeni taratibu basi kukaribia kwenye viti. Basi endeleeni kusogea, endeleeni kusogea. Endeleeni kusogea, bwana harusi endelea kusogea, endelea kusogea. Jamani, makofi na vigelegele basi wanaposogea, wanapokaribia kwenye viti vyao. Jamani, wamama shangwe na vigelegele. Yeye anakaribia namna hiyo bwana harusi. Wakiwa wamependeza kabisa namna hiyo. Mambo yako vizuri. Mambo yako vizuri kabisa. Huyu ni bwana harusi. Anakaribia kabisa kwenye nyumba ya Mungu sasa. Ili ratiba ikaendelee. Na hawa ndio wanaso wanaomleta bwana.
Hey, yeah. Hey, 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 ah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Piga makofi mengi, piga makofi. Shangwe na vigelegele. Haleluya. Jamani, bwana harusi anapendeza. Kwa nini mpaka nikwambie kupiga makofi? Piga tena makofi na vigelegele mengi. Basi niombe sasa wanaso upande wa bibi harusi. Wanaso upande wa bibi harusi. Najua tayari kabisa amewasilisha.
Shukrani sana, na huyu ni ndo Esther ambaye ndo mwali wetu kwa siku ya leo, lakini akiwa anatokea viunga vya hapa ambao ni Esther, naweza nikasema mtoto wake kabisa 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 na mchungaji Mwana Busungu. Kwa hiyo ndo anaenda kwa ajili ya kumlaki bwana wake. Umeona? Kwa hiyo ni Esther yule yule, Esther ni yule yule, Esther ni huyu huyu. Kwa hiyo asante sana, na tunakusogezea matangazo moja kwa moja mpaka kuelekea kwa bwana wake moja kwa moja, naye akiwa ameshaingia moja kwa moja kanisani. Hii ni Kayanda Video, tupo karibu Kagongwa, lakini pamoja na hivyo na sapota wake akiwepo, akiwa bampa tu bampa kwa ajili ya kuhakikisha vazi la mwana mwali halichafuki. Umeona? Asante sana, shukrani sana.
Muumba Adamu akumwacha awe peke yake, akamfanyia msaidizi wa kufanana naye, nyama yake katika nyama zake, mfupa wake kati mifupa yake, nyama yake katika nyama zake, mfupa wake.
Yaani wamama ikawarudi na vigelegele, mimi ni mshindi. Hamna kuradi ya mtoto wangu ameshinda kabisa.
Watatu. Moja, mbili, ichalelera lwotukazoshi mitambo ya kidogo sana. Basi Jackson, piga tena hatua mbili, bwana harusi, piga tena hatua mbili. Kidogo tena, hatua tena moja, hatua tena moja. Hatua tena moja. Piga tu hatua moja bwana harusi. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeona jambo hili la amani, hebu punga mkono namna hii. Na bwana harusi basi ukitabasamu ndo ratiba zinaendelea. Ametabasamu.
Kweli.
Usingetabasamu ratiba zingeendelea. Basi ametabasamu. Basi MC namba mbili, hatua inayofuata sasa. Bwana harusi uweze kumfunua sela au kumvua sela bibi harusi.
Ndio.
Najua sela bibi harusi taratibu kabisa.
Kufanya kwamba ni mwenyewe.
Na akiwa ni yeye basi MC namba mbili utasogeza mic ili aweze kulizipitisha kabisa kwa kusema, maana watu ni wengi, kwa ishara hawataona.
Ndio. Asante.
Bibi harusi, hesabu tatu sasa.
Na kweli.
Kazi kwako, 1, 2, 3.
Wewe ndiye dokta wangu takayetibu maradhi yangu ya mapenzi. Njoo unipe raha za dunia, mimi sina.
Msogeze maiki kwa bwana harusi, nimuulize kama ni yeye, atasema ndio. Bwana harusi ni yeye.
Ndio.
Jamani, makofi mengi. Amesema ni yeye. Basi niombe sasa mpangane kwa mstari ili muweze kusogea kwenye viti vyenu. Niombe masenga basi watangulizi wapangane kwa mstari ili waweze kusogea kwenye viti vya fundi, watupe mziki. Jamani, makofi mengi kwa Yesu wetu. Yaani ulipocheza taratibu pale ulipo. Sema tu harusi, bwana harusi na bibi harusi. Niombe basi mwanze kupiga hatua kusogea kwenye viti vyenu. Cheza taratibu namna hiyo.
Taratibu kabisa, wanapendeza hamsini
Sina mabili. Yaani utukufu ulioshuka. Sijawahi kuona utukufu kama huu jamani. Wewe hakuna Bwana Yesu.
Raha kweli. Tunato
Sina mabili.
hamsini
Ukiacha kufurahia leo baya.
hii Bwana Yesu vizuri, taratibu kabisa,
Wewe
taratibu kabisa,
wewe elekea kwenye viti vya taratibu namna hiyo.
mambo mazuri.
Bwana Yesu asifiwe. Ongeza makofi mengi na vigelegele kwa Yesu wetu.
Amen.
Basi niombe nitoe utaratibu. Nimesema kwamba kwenye viti hivi hapa watakaa wazazi wa bwana harusi pamoja na wazazi wa bibi harusi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Basi MC namba mbili kwa hatua sasa inayofuata, niombe sasa nimkaribishe mchungaji askofu wetu msajili wa ndoa hii ili aweze kuendelea na ratiba.
Ndio.
Basi niombe sasa mchungaji baba yetu, karibu karibu na Mungu akubariki. Basi makofi.
Ndugu zangu, jambo hili sio dogo, jambo hili ni kubwa sana. Wengi Wameliona kama ni la kawaida tu, lakini hili jambo ni kubwa na zito sana. Ni zito kwa sababu gani? Hili koo luganda ulo ludimana. Kwa hiyo hapa vijana wetu wameunganisha koo. Mungu wetu asifiwe sana. Ni wacheleweshe, lakini tuingie moja kwenye zoezi lenyewe. Lakini niombe tu utulivu. Najua sisi ni watu wazima, tuna akili timamu. Basi kama utataka kuongea, si una pisha tu kidogo, unamaliza masuala yako huko. Unajua huwa inahuzunisha pia kwa wahusika. Usiwaone hivi wanatukariri kila mmoja. Unajua hata swala hili la ufungishaji ndoa limefika mahala nikaona kwamba nipumue kidogo. Wanaingia, msajili ametulia tu, anasema hivi huyu msajili anatuwazia nini sisi? Kwa hiyo huwa tunajilazimisha hata kukatika katika kidogo ili kuachia moyo. Upo, kuna pingamizi? Hamna, hamna. Waoane eti Oh. Ni Daudi, ni Esta, mko vizuri. Mungu awabariki sana. Ndoa nyingi huwa zinakwama. Sasa kama ulikuwa umeogopa, unyamaze maisha yako yote, usiende nje au siku nyingine ukanena kwa watu ango ya bitila, unyamaze tena na kuomba utulie. Tutakuloweka. Basi kwa heshima zote, upande wa mzazi wa biharusi, na kama hayupo kuna mlezi, kwa heshima zote nimuinue atubarikie kwamba kweli amekubali binti yake aolewe. Na kama pia pana pingamizi upande wa mzazi, sasa mzazi karibu au mlezi karibu upande wa bi harusi. Ninaeleweka? Lakini miye wa mtoyo uliho mwana busu ashihuwelela leo ya kuitembeka haka turugwelage baba.
Basi kama alivyoweza kusema msajili wa ndoa, ameniuliza kwamba ninakubali, mimi nimekubali mwanangu aolewe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Mna bahati sana. Wazazi wengine huwa wanagoma. Hakucholile mwana ishije sawa sawa kanama. Sema Yesu atukunani.
Amen.
Ndoa zote huwa tunazisajili. Hizi ndoa ni za heshima, sio dini tu, na serikali inajua kwamba leo tunafanya jambo hili hapa. Mungu wetu atusaidie sana. Nisome maneno machache.
Niliyefuatana naye anisaidie kusoma maneno haya katika kile kitabu cha Mwanzo, nisaidie. Yasome huko, maana nawe ni msajili.
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msitu na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji kila kiumbe hai. Jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye.
Asante sana Mungu wetu wa utukufu, asante kwa ajili ya neno lako hili fupi, liwe baraka kwetu sisi wote ambao tumelisikia, litubariki kama vile maneno mengine yanavyoweza yakatubariki, kwa jina lako Yesu Bwana wetu, amena. Nimetangulia kusema kwamba jambo hili sio dogo, nikiwa na maana kwamba halikuanzishwa jambo hili na mwanadamu, lilianzishwa na Baba yetu wa mbinguni mwanzo kabisa. Akaumba wa kwanza mwanamume, akatembea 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 naye. Lakini sasa, asante sana, asante sana. Lakini sasa akaona, oh, kumbe hapa pana mapungufu, hapa pana madhaifu, kumbe haifai mtu huyu kwenye dunia hii awe peke yake. Inaonekana wanyama walikuwepo, maana tunaona akamletea, na maana aliishi Adamu na wanyama peke yake. Mungu akaona saa jambo hili sio zuri sana. Lakini sasa pamoja na kuona kwamba jambo hili sio zuri, unajua unapotaka kuhakiki jambo lazima ulipime, kuhakikisha mpunga huu kweli una ujazo wa lita 20, lazima upime. Mungu ili ahakikishe Adamu ana uwezo wa kuishi na yule ambaye anataka kumletea, alipima. Kule kuleta wanyama, anamwambia chagua, chagua, labda huyu au hawa wanyama watakufaa. Ule ulikuwa ni mtihani kuangalia uwezo wa akili yake, ufahamu wake. Biblia imeeleza kwamba wale wanyama aliwapa majina na majina yale mpaka leo yanafanya kazi. Mungu wetu atusaidie sana. Mungu akagundua kwamba hapa bado ninahitaji kujipanga vizuri, ndipo tunasoma kwamba akamletea usingizi na kadhalika katika mbavu zake, akachomoa Akamtengeneza mwanamke, na alipomleta kwa Adamu, Adamu hakusita, hakusita. Adamu akamwona Eva mzuri kabisa, anapendeza kabisa, akamwambia Mungu, okay. Bwana wetu asifiwe sana, kwamba hapo umepatia. Kwa hiyo swala Daudi na Esta, swala la kuoana puke ni puke tu. Ndio maana ndoa nyingi zinavunjika, zinaharibika, kuanzia kwa wazazi. Wanatamani pesa, wengine wanatamani tu awe na mkamwana mapema mapema, lakini linahitaji jambo hili ukomae kiakili, kwamba baba huyu atakayeponioa ana uwezo wa kunitunza, ana uwezo wa kunihudumia mahitaji yangu. Na wewe baba ni hivyo hivyo, lakini wachache sana siku hizi na babili balekanije kisha mawitoji kabaniki shida. Jamani, hamuyaoni haya eh? Ulwalizumwinga tutegemeaga, sivyo jamani? Tonge jaki, tonge jaki atale nikiniki lulu hajakoma oisasa haja kwigese ubebe lulu mwanaezekia oe usangalilishi hatu chido mto, lakini waukomere weitwako ipuno kubize weitwako yondililo goshi iligosha lyoishi yakukomere. Ndipo Mungu anampima Adamu kwamba wewe utatunza chombo ambacho nakileta kwako, nijaribie lilipule iyaya nwika yiyo iyaya shimba yiyo iyaya tutege wakomelile. Tunafanya makosa wazazi, na ninyi mnaoana mnafanya makosa. Mwanzo swala hili wazazi wetu waliona, walilipa kipaumbele sana, ndio maana walishirikisha hata na wengine na wengi wengi tu. Nalikola mwinga nilolela kika hii. Jamani, tuko pamoja wazee hapa au nimewaacha? Eh? Aho kizo mwinga ngana we wako kizo eleweni bala tukuite usumele luba bikamanye shito akukwere mwalemelo na kusuma ishito halikukoma. Tuache Daudi, uhakikishe umekoma, umeiva. Esta tumona wanje kuikomba kulahina tumona gigi bali batali bato buli saya lili shetani yasala ila bali batali mlilushija mateke hadharani mbele zao. Hivi watu hawa wamekomaa? Sio jabo komea gigi wewe yako ni sangu kutupa aho yobita wabitana bagege yako ni sanga amanigirigi baba haena aho hanze pumbavu he. Ah, shida hii. Wazazi tunapowaozesha watoto wetu, hakikisha hata serikali jambo hili limelipa kipaumbele. Wasajili wameambiwa chini ya miaka 18 wanakuweka ndani wewe msajili. Tuongeje makweli. Nitile mwinga mama inigili. Nitile nkwilima ba. Nikiya kwibulila kwilima ito. Imwe babiri mwayi mwapachiye mwapejaga. Mwe bitoje mwayi mwapachiye mwapejaga. Nena patia natola nalintuma kabisa.
Ni leo ninawe. Mungu wetu atusaidie sana. Tuache haraka. Jambo la kuoana usitegemee tutakuja kuachana. Esther, jambo hilo lihamishe. Daudi, hamisha hilo naliyomba na maniginigi. Tola mizimu tu. Bwana wetu asifiwe sana. Basi Esther, nikuombe usimame kwa heshima zote, sikudhalilishi. Daudi, nikuombe usimame. Nikuapishe Esther. Ningewahi ningekupachika maneno mengi, lakini na bahati nimechelewa. Na kuuliza hivi, umekubali kuolewa? Umekubali kuolewa? Aha. Utaishi naye kwa raha, kwa shida, mafanikio, kutokufanikiwa, mpaka Mungu atakapowatenganisha ninyi. Esther, uko tayari? Wayomba kelele. Eh? Aha. Sasa Bwana Daudi, utaishi naye kwa raha, kwa shida, mafanikio, kutofanikiwa, mpaka Bwana atakapowatenganisha. Daudi, uko sawa? Vijana wangu, ndio zenu na ziwe ndio, msituaibishe, mnaleta aibu kanisani. Zipo pete hapa? Nama uangalia. Yapo. Aha. Sasa hebu msimame sasa, msimamo wa kuvishana pete, umsaidie ua hili. Simameni msimamo wa kuvishana pete. Sini mwe mwobonaga bakwima katene. Okoya nimo kwa lini huku. Esther, unaonaje? Mambo yamekaa? Amina. Sasa Bwana Daudi, wewe nikupe kazi moja hapa. Mkono wako wa kushoto uinue tu kidogo, huku ukimpima mwenzako, si wewe ni mtu mzima. Unalala limpo jenu ili mkono wako ukoya. Nyanyua kwa kumpima, nyanyua mkono wako wa kushoto. Hahe na hako ukoya. Na hene. Esther, kidole chake cha pili kutoka kidogo kikamate.
Nimekuchagua wewe uwe wangu. Ni safari ndefu ya mwanadamu, ni maisha na mapenzi, uwe mke au mume, mara moja hubahatika maishani mwako kumpata mtu fulani ambaye huwa ni maalumu kwako, kipenzi cha moyo wangu. Kwa kiasi kikubwa nimetambua na kuamini ya kuwa kukutana kwetu ni mwanzo.
Wa kutimia kwa ile ndoto yangu. Yes, na kwa pete hii ninakuoa uwe mke wangu wa ndoa, hakika we ni ubavu wangu, kwako penzi nimefika kama meli imetia nanga kwako, mwingine kato sitomtamani. Umewacha wazazi wako, iliyopita si ndwele, tugange yanayokuja. Nakupenda wewe, malaika wa moyo wangu, nakuhusuru wewe, wala moyo wangu. I love you. Moyoni nina furaha tele, upo mikononi mwangu. Na kwa pete hii ninakuoa uwe mke wangu wa ndoa, hakika we ni ubavu wangu, kwako penzi nimefika kama meli imetia nanga kwako, mwingine kato sitomtamani. Umewacha wazazi wako.
Na wa 28.
Imeandikwa,
Amina.
enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili.
Amina. 28 mstari
28. Vivyo hivyo imempasa mume waume nao wawapende wake zao kama miili yao wenyewe.
Amina.
Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe.
Haleluya. Tuingie kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7 tukamalize. Wazee hapa walilea.
Sura
ya 3 mstari wa 7.
Imeandikwa, kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mkewe heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama urithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
Msomaji, Mungu akubariki. Amen. Ndugu zangu, haya ni maelekezo. Mara nyingi nimetoa mfano. Pikipiki ili iondoke, si imesimamishwa, ili itembee pikipiki, vigezo na masharti yafanywaje? Na ndoa ili ikae barabarani, Imba simbagale nzima, imba simbagale nkuwa, usidanganywe. Angu unokamwihage mchai akubucha mpuka dunose. Ili ndoa itulie, mheshimu mume wako. Na wewe Daudi, ili ndoa yenu itulie, mpende kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Mkikosea tu hapo, yaani ni masharti mepesi sana, mepesi sana, lakini yamewashinda wengi. Kwakuli kuja dweli gosha bamayo mleho kwakuli kuja dweli gosha ngana ngana.
Litipa hakaya. Agemagi lelo. Seba Yesu atubariki sana. Nuise baba tuyo. Nyoshe mikono wa baba wenzangu. Mbona tuko wachache? Bwana Yesu asifiwe wa baba. Kumpenda mama ni tiba, chanjo. Mama usipompenda huwa wanajisikia vibaya. Na ninyi wa mama usipomheshimu baba anajisikia nakatolile gete. Esther yene yako mwana wane. Imihayo yeniyi ulayibone ya upuzi. Nalikwigwa washokile. Alafu nuyombaga hangi giki. Bwana wetu asifiwe sana. Nuyombaga nayo samba. Bwana asifiwe sana. Mimi kama mzazi nimwone mkamwana wangu anamjali mtoto wangu, siku wamekorofishana, nitamtetea au sitamtetea? Sogeni kidogo tu. Sogeni. Nitaacha au Yesu kama siwasumbui, ni kama bana ba. Oh, Mungu wetu. Wewe tu na nami sasa na wengine sasa tufate. Tutaweza.
Baba wa mbinguni.
Asante Yesu. Wewe. Asante Yesu.
Tunarudisha sifa na utukufu mbele za uso wako. Tunaomba na kushukuru Baba, ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Mungu akubariki. Amina. Amina. Hana nafasi kuingia kati katika shughuli ambayo umeifanya. Baba, na shughuli hii nimeifanya, lakini kwa ridhaa yako Mungu ukawalinde na ukawatetee Baba. Mzazi, hata babu yao, wajomba zao, bibi zao hawana fursa kuingia kati ya ndoa hii isipokuwa wewe peke yako Mungu, katika jina lako Yesu. Amina. Karibuni sana. Mnategea? Ino latwi Bwana giki pepe. Amina. Wabeja sana na kuyigunana twambusheni. Ehe. Ning'we ni ng'wayo.
Stab it boy.
The bad number.
Najiona mimi na bahati ya kupendwa, najiona nimepata pumziko, hakuna kwa kwenda. Najiona kazi nimeimaliza ya kupenda, kwambie umepata pumziko, hakula na kwenda. Nichemshe chai wende upike mchana, kama unavyojua kazi kusaidiana, tuwe marafiki wala nogombana, sisi so shida zetu. Pika chukuchuku wao wapike nyama, ratiba zetu so za kufanana, tule vitamu kama wao bwana, sisi tuna ratiba zetu. Sawa, wanatamani upendo uishiage katikati. Sawa, ndo kwanza mambo yanazidi taradadi yo. Sawa, tukae kimanga wawe wao katikati ya jiji. Sawa, piga kipara, achana na fasheni za
Hello, hello, hello everyone. Huu ndio uhitimilifu, wanasema utimilifu wa utu uzima. Hii ni sherehe babu kubwa, lakini pamoja na hivyo ukiwa unaona wasaidizi nao wanaanguka saini, lakini hao ndio waga tunaita mashahidi. Unaona, hawa ndio waga tunawaita mashahidi wa ndoa. Yaani hapa ni no kuchomoka hadi mpaka dedi. Umeona? Lakini pamoja na hivyo mtumishi wa Mungu akizidi kuwaelekeza namna ya kusaini na wanasaini nini. Unaona, kila jambo lazima ulifahamu. Ulikuwa na mimi Bwana Yohana Kayanda kutoka maeneo ya jiji la Kahama katika viunga vya Kagongwa, na jina la Bwana libarikiwe, na tutakuwa pamoja wote hadi mpaka mwisho.
Ombe uliyenikaribisha uje hapa.
Naenda kuwakabidhi cheti chao cha ndoa.
Nisimame nitamke maneno machache kama ambavyo kiongozi amesema. Mimi ninayo furaha mbele za Mungu na furaha pia kwa heshima aliyoonyesha mwanangu. Amekuwa na muda mrefu wa kuishi peke yake. Ukiangalia tangu alipokuwa anasoma elimu ya msingi mpaka sekondari, sasa amemaliza pale, akawa ameenda chuo cha uganga, kuna penyewe amesoma, lakini akawa mwaminifu katika Bwana. Ni jambo la kumfurahia Mungu na ni jambo pia ambalo napenda kumpongeza. Amekuwa na miaka mingi ya kuishi peke yake, lakini siku ya leo mimi mwenyewe binafsi naona kwamba heri naye akawe na maisha yake, kaanze familia. Sisi ambao tunaishi na mama yake. Nilitaka kuzuia, lakini nikasema kwamba inawezekana ikaenda kinyume na utaratibu wa Mungu. Na sasa kile ambacho nataka kukizungumza kwamba maisha baada ya kuwa umeolewa, kinachofuata ni bidii na kazi za mikono, kuwa na juhudi. Yeye wewe umekuwa shahidi katika maisha yangu yote, kwa sababu umekaa katika kulia katika familia maskini, hatukuwa na kitu wala hatukuwa na chochote, lakini tumepambana. Na mimi kama mchungaji, lakini sijabeba majukumu eti nibebe heshima kama mchungaji, kuwa na zurura zurura mitaani na kuombaomba kitu kwa washirika ninaowasimamia. Hilo sikutaka niwe fanye hivyo. Tu wameniona kuwa mimi ni mtu ambaye ni mchapakazi mpaka sasa. Niombe, nenda ukachape kazi, sitaki uzembe.
Nataka nikija nione mafanikio, mnionyeshe kile ambacho mmekipata. Kaya nyingi kama alivyosema mchungaji zinakufa, lakini ukiangalia msingi wake wakati mwingine ni shida, tabu, wanaishi maisha magumu ya kutokuwa na kitu. Lakini mkienda kufanya kazi mkawa na bidii, mkanunueni maeneo, mashamba, huo ndio mtaji mzuri. Huo ndio mtaji mzuri. Vitu vingine vinaweza vikaishi, lakini ardhi bado iko pale pale. Ardhi itakupa matunda popote pale. Waliokuwa na mashamba walikuwa vizuri. Mwangalieni hata Ibrahim baba yetu, wakati anatoka Mesopotamia kuja Kanaani hakuwa na kitu, lakini akaanza kuwanunulia watu mashamba, akaanza kununua maeneo. Hapo ndipo ukawa chanzo cha utajiri wa Ibrahimu. Baba nkweli nena hamwane kwa kweli tena miho yako ikola haya sana, lakini mane kabisa kikaena wizaga kaye yo tena ki. Kwa hiyo naletwa giki ulugiki niza na wene maendeleo kilimo. Kwa hiyo pia ukipata kitu umepata kitu utizubu chaluguku bangi bali bana mguma kayo lupandika dulu balima sogongi kulwa lilimisha, lakini lubakavuna atahaile nurukunshirikisha nurugumo kubona wewe alitapanye mali alisambaja mara donu yani nurumu lake ani toya kelole hesabu ya hela cha kujo makuru wa hajui hata mapato na matumizi, wakati hela alikuwa anaitumia yeye mwenyewe. Naomba mkashirikiane vizuri, mkashirikiane vema. Shirikishe sasa, umekuwa watu, umekuwa peke yako, sasa kwa wawili. Hauwezi ukafanya kitu mkono huu wa kulia, mkono wa kushoto usijue. Hauwezi kufanya kiungo kingine mambo mengine, kiungo kingine kisielewe, kisijue nini kiungo hiki kinafanya. Hata kula, mkono unajua kabisa kwamba ni wakati wa kula, na mdomo pia unajua ni wakati wa kula, na akili inajua sasa ni wakati wa kula. Kwa hiyo naomba ushirikiano. Mambo mengine mimi sina, ninajua kabisa kwamba mkienda kuyashika haya ninayowaambia mimi, mtapata, mtafanikiwa. Mitaji nyingine hawezi ukawa na mitaji, lakini mitaji inaisha, unarudi. Nendeni mkawekeze mali yenu katika ardhi. Ukimwona mtu kama amejisahau kuuza eneo, mnunulie. Basi mimi sina zaidi, niombe kwamba kwa sababu mmekuwa wanangu, mengi tutazungumza, na hata napokuwa nazungumza, mmeona mfano wangu mimi mwenyewe ninavyochakalika mpaka leo. Na wanangu, nashukuru Mungu kwa sababu wanangu wote, pamoja na kwamba ni watoto wa kike, lakini nilishawapandikiza roho hiyo ya shughuli. Shughuli ukipata itunze. Sina zaidi, na sasa niwatamkie kwamba mwanangu Esther, nenda ukaishi, kasimame na Bwana, usitweze unabii, kamtumikie Mungu wako kama ambavyo mimi nakujua kwamba wewe una kipawa kizuri. Angalia kote ulikopita, mimi nilikuwa nafuatilia, hata ulipokuwa chuoni wewe mwenyewe unashuhudia jinsi ambavyo walivyokuchagua. Nenda ukang'are vizuri, kamtumikie Mungu. Una kipawa kizuri. Angekuwa mwanamume huyu, bala nisingeweza kubahatisha kwamba anayo huduma moja nzuri sana ya utumishi. Sina zaidi, na Mungu akubariki. Bwana wa majeshi akuzidishie. Bwana akuangalie. Bwana akuangalie. Bwana akufungulie nuru za uso wako na kukupa amani. Amina.
Basi mikono ya Haleluya. Makofi mengi kwa baba mzazi wa bibi harusi, kwa sira nzuri kabisa. Hiyo basi niombe mama mzazi wa bibi harusi.
Sasa hivi umemaliza chuo, alafu uolewe sasa hivi. Yaani nilipinga sana, ila kwa kuwa ni mpango wa Mungu leo umewezekana.
Amina.
Namshukuru Mungu sana, mwanangu Esther amepata mwenzake. Ninaomba Esther ukawe na heshima kabisa, ukamheshimu mume wako, ukawaheshimu wa ukweni. Hapo ndipo utapata tuzo kubwa. Ukiwa na roho mbaya ya kuwadharau ukweni, hapo utajikosesha heshima. Mwanangu, nakuomba ukawaheshimu kabisa pale mji unaoenda. Umetoka kwa mji wa baba yako hapo, leo umeenda kwenye mji mwingine, ukafate mambo ya hapo, sio kwamba hii iso kaisa teta keke na keke yene yawere kagahenaho ukafate ya henaho. Alafu bana bane nalemlombela mbise na mubiye miyale na mabasa. Bwana Yesu asifiwe. Sina mengi.
Amen. Makofi mengi na vigelegele kwa mama mzazi wa bibi harusi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa nianze kumshukuru Mungu kwa ajili ya wema wake na fadhili zake katika tukio hili ambalo macho yetu sisi sote ambao tumepata nafasi ya kufika tunaliona. Mshukuru Mungu kwa sababu ya usiku aliotujalia mpaka ametufikisha hapa. Lakini nianze pia na kutoa pongezi kwa kijana wangu Daudi. Kama alivyosema mzazi mwenzangu, vilevile na wewe najua kwamba umekaa shuleni kwa muda mrefu, umekuwa shule ya msingi, umekuwa sekondari, umekuwa chuo. Mimi nafikiri kwamba ni chanda na pete umepatiana kuolewa, kwa sababu kila mmoja amejifunza uvumilivu. Kwa hiyo nikupongeze kwa sababu ya kukaa katika hali ya utulivu na kuvumilia kote kulikopita, hasa hasa kwa kuwa hata mimi nimepita shuleni, hasa hasa unapokuwa chuo ni hatari sana, afadhali sekondari. Chuoni kwa sababu unakuwa ni mtu mzima, kule hakuna sana limiti kama jinsi wanavyolimitiwa kwenye shule za sekondari. Kwa hiyo mtu anaweza akafanya chochote anachotaka, lakini wewe umekuwa mvumilivu na sikupokea kesi yoyote kutoka kwa walimu waliokuwa wanakulea. Kwa sababu hiyo, naamini kwamba uvumilivu huu utaendelea hata katika ndoa yako, na vile vile utazaa matunda mazuri na yenye mafanikio makubwa. Kwa hiyo nikupongeze kwa sababu ya utulivu na uvumilivu huu, lakini pia nikuombe kwamba kaa kwa amani na mama. Wewe mwenyewe ni shahidi, wala sitaweza kuona aibu kusema kwa sababu Mungu ni shahidi.
Tangu umezaliwa mpaka umekuwa, hujasikia mapigano yoyote au kelele yoyote kati ya mimi na mama yako. Kama ulisikia, unaweza ukafanya ujasiri ukasema hapo ukasema babu nakudanganya, lakini naamini ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kama wewe ukiinua mkono kwa mke wako utakuwa ndio unaanza, lakini hiyo familia haiko hivyo. Hata kaka zako vile vile na wewe ni shahidi. Kwa hiyo niombe kwamba utulivu uliokuwa nao kabla hujaoa ukaendelee kuwa nao na ujifunze basi kutoka kwa sisi wazazi wako. Lakini niombe kitu kingine cha pili, kazi ni iko lugha ambayo sijui ndo imeanzishwa na rais wetu kwamba kazi na utu. Magufuli alikuwa anasema kwamba hapa ni kazi tu. Basi niombe, huo ndio msingi mkubwa wa maisha na huo ndio msingi mkubwa wa ndoa. Ndoa nyingi zinavunjika wakati mwingine kwa sababu ya kukosa maslahi katika ndoa. Kwa hiyo niombe kwamba shughuli zote ambazo Roho wa Mungu atakuwekeza ndani yako zifanye. Ninashukuru kwa sababu sina shaka, kwa sababu nimefika hata kwenye kituo kile unachokifanyia kazi, nimeona mafanikio yako. Naomba basi kaendelee kuwa na bidii hiyo na ukazidi, na kwa kuwa utakuwa umepata sapota, basi naamini kwamba juhudi itakuwa mara mbili zaidi. Kwa hiyo nikutakie amani, nikutakie upendo na amani, nikutakie akili na hekima katika nyumba yenu, ili kwamba baraka zote ambazo zimeombwa hapa na watumishi wa Mungu ziweze kuwapata. Mwisho kwako niombe endelezeni vipawa ambavyo Mungu amewapa katika nyumba ya Mungu. Yote tutapata duniani, lakini cha msingi kuliko yote ni Mungu, kwa sababu mengine yote yanapita. Basi vipawa ambavyo Mungu amekupa ukaendelee kuvifanyia kazi, ukaendelee kumtumikia Mungu katika eneo ambalo Bwana atakwenda kuwapanda. Baada ya kusema haya, basi nirejee kwa mama. Mimi niseme tu kwamba nikukaribishe sasa katika familia ya Mchungaji Daudi. Ninafurahi kwa sababu hayo yote ambayo yalikuwa kama yanadhaniwa kuwa leo yamekwenda kutimilika. Kwa hiyo kwa furaha kabisa na kwa upendo kabisa ninakukaribisha mama katika familia ya Mchungaji Daudi, kashirikiane na mume wako vizuri, kaishi maisha ya amani. Mungu awape kufanikiwa, Mungu awape ushindi dhidi ya malango ya maadui zenu, mkashinde na kufanikiwa katika maisha yote ya kiroho na ya kimwili. Karibu sana mama katika familia ya Mchungaji Daudi, na niwaombee baraka na mafanikio makubwa katika maisha yenu. Mungu awabariki sana.
Makofi tafadhali. Basi niombe mama mzazi wa bwana harusi.
Mungu mwenyewe ilimpendeza iwe hivyo siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ninazo shukrani nyingi kwa Mungu wetu. Basi kijana wangu Daudi, Mungu amekujalia neema na baraka. Leo umepata mwenzi wako ambaye Mungu alikwisha kukupangia tangu awali ulipozaliwa tu. Mungu akapanga mwenzi wako utampata kwa mchungaji Ezekiel Busungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Basi naomba kijana wangu mkakae kwa amani na mama, mkashirikiane kwa mambo yote mengi wameyapitia wazazi wenzangu. Kweli Utajiri hauji, ila ufanye shughuli kwanza, ujishughulishe wewe mwenyewe, ndipo utakuwa na maendeleo katika nyumba yako, utakuwa na maendeleo katika familia yenu. Lakini ukiwa mzembe katika shughuli, hutapata chochote, utakuwa unawaona wenzako wanaendelea, si kwamba wameendelea kwa hivi hivi, bali wameendelea kwa juhudi zao na bidii zao. Kwa hiyo mkawe na juhudi katika nyumba yenu, mkashirikiane, mkapendane, amani ya Bwana ikaweze kutawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi hata na wewe mama, ninakukaribisha katika familia ya Mchungaji Samueli. Karibu sana mama, ujisikie kama ulikotoka, kwamba hakutakuwa na badiliko mbali, tutashirikiana kwa mambo yote. Kweli amani na upendo ni kitu cha thamani mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi watoto wangu, nawaomba kwamba mkakae kwa amani, mkapendane. Kitu cha thamani ni msamaha. Msamaha ukikaa ndani yenu, mtaiona na nyumba yenu inaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kale wakamsema wana kale magembe galekihamo kakale kwikumya. Kwa hiyo mhurumiane, mvumiliane, msameheane. Ninyi mmekuwa mwili mmoja. Bwana amewateua kwamba muishi pamoja. Basi ninashukuru kwa sababu hata kanisa mnao ushuhuda mkubwa kwamba hawa watoto wetu wamekuwa na umri ambao wanaweza kujua mema na mabaya. Hapa mwenzangu amekosea, unamvumilia, unamsamehe. Kwa hiyo nyumba yenu itakuwa na amani, nyumba yenu itakuwa na furaha zaidi. Mkampende huyu Mungu, kipawa kilichomo ndani ya mioyo yenu mkakiendeleze, mkampende Mungu, mkamtumikie. Si kwamba mmeoana mkamsahau na Mungu, bali mtangulize Mungu awe namba moja katika maisha yenu, ndipo na nyumba yenu itakuwa na amani na furaha. Naomba watoto wangu mkazae watoto, mkazae na mapacha, maana mapacha najua yako pande zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi sitakuwa na maneno mengi, na Mungu awabariki.
Hello everyone, ukiona mawe, nyumba, gulio, elewa hiyo ni Chambo. Tayari chombo cha kazi kikiwa kinateremka kabisa kwenye viunga vya sekondari ya hapo Chambo kwa ajili ya mabibi harusi wetu, kwa ajili ya kupiga picha na baadhi ya vitu vingine vidogo vidogo kama vinavyonakshi tukio letu la ndoa hii. Kama unajua masuala ya ndoa, wewe kama umebahatika kufunga ndoa, ni lazima utaelewa kwamba sasa hivi chombo ya bwana harusi na bibi harusi, Bwana Daudi pamoja na Esther, wanateremka kuelekea wapi kwa ajili ya location nzuri nzuri iliyotulia. Asante sana. Hii ni Kayanda Video kutoka jiji la Kahama pale katika viunga vya Kagongwa. Karibu sana, mimi ni mtu wako, nipo nyuma ya kamera. Twende kazi katika agano hili lililofanyika kwa siku ya leo. Hello, mambo ni matamu.
Love is very strong, oh, yeah, very strong. Oh. Me and you, we are very strong, oh. Yeah, yeah, yeah. Diana, oh, Diana, oh, I wanna take you away. Diana, oh, my baby, oh, yeah, me and you, girl, forever. Diana, oh, my love, oh, Diana, I wanna take you away. Diana, oh, Diana, oh, eh, eh, Diana, eh, eh. Baby girl, your body bounce, whenever you come around, oh. From my heart you win the crown. Yeah, they can never let you down. Yeah, make the fire catapult, oh. Baby, them taking me to court, oh. Say me don't care, baby girl, I'm ready, oh. Yeah, baby girl, I'm ready, oh. I say I must to run your race, oh. Yeah, dance to your drum and bass, oh. Yeah, my love is up to date, oh. Yeah, baby girl, I wanna dance for you, yeah. I wanna dance for you, baby. And I know you're gonna dance for me, yeah. See, the love is very strong, oh, yeah, very strong, oh. Me and you, we are very strong, oh, yeah, yeah, yeah. Diana, oh, Diana, oh, I wanna take you away. Diana, oh, my baby, oh, yeah, me and you, girl, forever. Diana, oh, my love.
Nimekuchagua wewe uwe wangu. Ni safari ndefu Ya mwanadamu ni maisha na mapenzi, uwe mke au mume, mara moja hubahatika maishani mwako kumpata mtu fulani ambaye huwa ni maalumu kwako, kipenzi cha moyo wangu. Kwa kiasi kikubwa nimetambua na kuamini ya kuwa kukutana kwetu ni mwanzo wa kutimia kwa ile ndoto yangu ya siku nyingi, kwani pendo letu linakuwa kulingana na wakati. Kila siku maishani mwangu nilikuwa na ndoto ya kumpata wangu mwenzi, nifunge naye pingu za maisha. Nimekuchagua wewe uwe wangu, wangu wa maisha, wa kufa na kuzikana. Sijali mengi maneno watu wasemayo, yaliyopita si ndwele, tugange yanayokuja. Nimekuchagua wewe uwe wangu, wangu wa maisha, wa kufa na kuzikana. Sijali mengi maneno watu wasemayo, yaliyopita si ndwele, tugange yanayokuja. Nakupenda wewe, malaika wa moyo wangu, nakuhusudu wewe, wala moyo wangu. I love you. Moyoni nina furaha tele, upo mikononi mwangu. Na kwa pete hii ninakuoa uwe mke wangu wa ndoa, hakika we ni ubavu wangu, kwako penzi nimefika. Kama meli imetia nanga kwako, mwingine kato sitomtamani. Umewacha wazazi wako, baba na mama, kwa mapendo umeungana na katika ndoa takatifu, na leo si wawili tena, tu mwili mmoja. Tumwombe Mungu atujalie ndoa yenye baraka, tuje tuzae na watoto, waizunguke meza yetu, upendo tawale nyumba yetu, tuwe wakarimu kwa wageni wetu wote. Nimekuchagua wewe uwe wangu, wangu mpenzi, wangu wa maisha, wa kufa na kuzikana. Sijali mengi maneno watu wasemayo, sijali kama yaliyopita si ndwele, tugange yanayokuja. Nimekuchagua wewe
Ya, karibu sana, lakini shukrani sana wote tuliokuwa pamoja katika historia hii kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi mwisho mwisho kabisa wa tukio la ndoa. Hii video inaendelea, ina sehemu ya pili ambayo tutakuwa ukumbini zeni hadi mpaka kule kwa mwanaume. Nitakuwa na wewe moja kwa moja. Endelea kufuatilia mfululizo, tafuta tena sehemu yako ya pili ya video hii, ipo tayari. Asanteni sana.
Ni heri kuona ndugu njiani pa kwenda mbingu, tukinyong'onyea sana kwa kuwa tu peke yetu. Kushirikiana kwa ndugu kunaburudisha moyo, na Mungu atupa nguvu tukia inua macho. Kushirikiana kwa ndugu kunaburudisha moyo, na Mungu atupa nguvu tukia inua macho. Na Mungu atupa nguvu tukia inua macho. Twafungamana rohoni tulio wa nyumba yake, huo ni urithi aibuni kushirikiana kwetu, na tuna Mwokozi mmoja, imani ni moja pia, watoto wa Baba hai moja, twashika sheria yake, na tuna Mwokozi mmoja, imani ni moja pia, watoto wa Baba hai moja, twashika sheria yake. Watoto wa Baba hai moja, twashika sheria yake. Furaha ya ulimwengu haitatuvuta tena, twaona kung'aa hai kwake ni bure na bila kisa, lakini tukikusanyika kwa jina la Mungu Baba atuandalia haikweli karamu iliyo bora, lakini tukikusanyika kwa jina la Mungu Baba atuandalia haikweli karamu iliyo bora, atuandalia haikweli karamu iliyo bora.
Wapenzi wote, tukivumilia hata ukomo wa mashindano, mbinguni tutawaiona Wakristo wapenzi wote.